Mkono wa Yesu. Hii ndio stroke hizi. Unaona stroke inaanzaga hivi. Hii ndio chini inayosababisha mtu apigwe stroke. Mauti ndio hii. Ukisikia mnaambiwa mauti ndio hii, roho ya kifo. Mauti, mwachie Saidi. Saidi sio mali yako. Huyu sio Muislamu tena, ameokoka. Haya, amevunja imani ya miungu. Toka mauti. Haya, out. Out. Toka. Sasa kwenye ulimwengu wa roho mashetani ndio yanatembea hivi. Unaona yale mazombi manini ndio hama vitu yanakuwa yako hivi. Ndio kwa hapo hivi. Hapa sasa anatoka anatembea. Yeye hapa ukimuuliza yuko mahali sasa Saidi hakuwa huyu. Hii ni dude lingine sasa unaoliona ambalo limekunja mikono ndio liko ndani ya Saidi. Sasa ndio picha ya dude iliyokuwa ndani ya Saidi. Kwa jina la Yesu na waapisha pepo mauti, roho ya kustroko, roho ya kifo, mtoke huyu. Mwisho, toka chini maisha yake. Nje, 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 nje. Unaiona hiyo njia? Toka hiyo njia, toka hiyo njia, toka hiyo njia. Wacha Yesu ajitukuze. Toka hiyo njia, toa, toa. Ulikuwa umekaa kwenye koo, ulikuwa umeweka kikao hapo kwenye koo, umetembea tangu 2008 uko hapo. Leo mwisho, toka we huru, toka we huru. Ndio haya, kuzimu, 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 mbio, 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 toka, toka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka. Roho ya miungu memtesa kijana, mtaka kumuua kuanzia leo. Enyi majini mliosumbua maisha yake, leo umekutana na mkono wa Yesu. Tumejifunza juu ya mkono wa Bwana mwenye nguvu. Mkono wa Yesu uwe juu yenu, kila uchawi na ushirikina kokote mlikomficha, toka na iwe mwisho, out, nje, kuzimu. Ndo anaruka hivi, ndo mabawa anapaa, anaenda. Haya yote unaoona ni mavitu ambayo kwenye ulimwengu wa kiroho ni halisia. Yaani hapa ndio uhalisia wa upande wa giza. Kwa jina la Yesu, Saidi, toka kuzimu, toka, mtumikia Yesu. Nimekuona unamtumikia Bwana, unahubiri habari njema. Haya, mwache mtumishi wangu ahubiri Injili. Haya, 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 wote kuzimu, toka hiyo mwisho, na apisha kila nguvu, toka kwenye kifua, toa vitu vyenu vyote, toa, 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 toa mlichomlisha, toa mlichomezesha, panda, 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 panda kwa jina la Yesu. Taweka mikono juu, utapata afya. Panda, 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 toa, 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 toa kila uchawi, toa kila uchawi, toa kila uchawi kwa jina la Yesu. Mwisho, mwisho, mwisho. Pepo jini unayeruka, jini unayeruka na kuvunja mabawa, na kuvunja mabawa, toka njia Saidi, Saidi, njoo, njoo binadamu wa kawaida, njoo binadamu wa kawaida, na kurudisha. Sio kwenye uchawi, usiwe kwenye uchawi, sio kwenye uchawi, sio kwenye uchawi. Naondoa uchawi, futa nguvu ya uchawi uliomezesha. Hawezi kuwa mchawi huyu, hawezi. Leo amegeuzwa, mfalme wa Mungu umeingia ndani yake. Natoa pepo kwa kidole cha Mtakatifu. Mfalme wa Mungu umewachilia, toa hiyo mwisho, nje, nje, funguka Saidi, njoo uwe binadamu wa kawaida. Kuanzia leo ninaamuru kile kilichokuwa ndani ya mwili kimeondolewa na Saidi anarudi. Ndio, ndio, Roho Mtakatifu, safisha, safisha ndani, safisha mapafu, safisha shingo, safisha, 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 Roho Mtakatifu, safisha uchawi wote, safisha uchawi wote, safisha uchawi wote, safisha uchawi wote. Roho wa Bwana, safisha, safisha kwa jina la Yesu, safisha, safisha, toka iwe mwisho, kuzimu, mpate hasara, pate hasara kuzimu.
Njoo binadamu wa kawaida, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuzimu ipate hasara. Pokea uzima,